Na nailipia gharama hizo. Je, nitamudu kupata chakula? Jibu linapatikana hakuna. Naomba mheshimiwa, pale sisi hatuko ndani ya sheria, pale sisi tuliingizwa kingi na wataalamu hao wa bandari. Kwa hiyo mheshimiwa, hili naomba lipate ufumbuzi kwa sababu kule wanaelezwa juu juu. Na hata hii niliwahi kuiongelea, siku nafikisha kwako na siku nafikisha kwa DC. Angalia Busisi inatumia daraja lile Afrika Mashariki na Kati, lile daraja la Busisi. Mtu analipa 400 akiingia kwenye kivuko kuna sehemu ya kujisaidia mle mle kila kitu. Lakini Kanyala unalipa 600. Huyu mjasiriamali maskini alotengeneza boti za mbao analipwa 1,500. Hapa kukanyaga tu unalipa 600, hata airport kodi hizo hazipo. Kwa hiyo mheshimiwa, ukiwaambia wananchi wako tuendelee kusubiri, subiri subiri, mheshimiwa, utakuta tumeoza. Tunaomba tupate majibu sahihi. Mheshimiwa, darajani pale pale mimi nitakuwa shuhuda na wananchi hao watakuwa mashuhuda wangu. Kuna udhalilishaji
Kabisa.
Mheshimiwa, wewe umeongelea udhalilishaji wa mtu kupigwa. Sasa kuna udhalilishaji mkubwa wa kuvunja tamaduni za mila na desturi za Mwafrika au Mtanzania. Vipi? Tunapelekwa kujisaidia tundu moja, mlango mmoja, mama mkwe, baba mkwe. Hii ni sahihi, nendeni pale, ni jirani, wote tunaingia kwenye mlango mmoja kujisaidia. Lakini huduma za choo zimeboreshwa sehemu zote, ukienda hata baadhi kuna sehemu ya wanawake, kuna sehemu ya kina mama. Leo hii mama ana mimba, mimi baba ninaingia mle, anajiandaa kufua tumbo hilo, tunabanana na mimi nikajisaidie. Wananchi wako wanadhalilishwa hapo mheshimiwa. Hizi risiti zimeandikwa za mamlaka ya bandari za mkono, lakini serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hata juzi amemaliza kuhutubia kwamba unapokwenda dukani omba risiti, lakini risiti ile ni ya kielektroniki. Leo tuna karatasi za mkono, aandika hajulikani nani wala nini, ni ushuru wa daraja Kanyala, zinaandikwa ushuru wa daraja Kanyala. Pesa ya serikali mheshimiwa inaibiwa.
Mimi nina kero mbili. Kero ya kwanza ni kuhusiana na hii bandari. Ingawa umesema kwamba umeshalifanyia kazi, bado mimi sijalizika. Mimi ninasaga debe moja la mahindi, ninapeleka pale bandarini, ninaambiwa nilipie 600. Wakati faida ya debe moja ni shilingi 1000. Alafu nitoe 600 nilipie bandarini. Ninachofanya ni nini na mimi na majukumu yangu? Kero ya pili, tunakuomba katika shule ya msingi Kanyala utuwekee kisima, maana mamba imeshakuwa kero kama mjumbe aliyeondoka alivyosema hapa. Kwa hiyo ninaomba utuwekee kisima kwa kunusuru watoto wetu, maana wanaweza wakaagizwa maji mwaloni tayari mamba ikabeba. Tunahitaji kisima katika shule ya msingi Kanyala. Mheshimiwa, tunaomba swala la bandari imeshakuwa ni too much, kupigwa ni kugusa. Ukienda kupeleka unga pale unasukumwa, unaomba jamani, nimetumiwa hela yangu kwenye boti nikaichukue, unaambiwa toka huko, serikali haikutambui. Tunakoelekea ni wapi? Na tuliwachagua viongozi, mtusaidie kero kama hizi. Nadhani kuna siku mimi nilikereka baada ya kusukumwa, nilikupigia simu mheshimiwa, nikajieleza, nadhani uliniambia huko msibani. Basi ni kero yangu ni hiyo, naomba utusaidie kwa hilo.
Mimi mheshimiwa, kero yangu pamoja na kusema kwamba imeshaongelewa sana, lakini bado iko rohoni mwangu, inabidi niitoe. Tunapigwa bandarini. Mheshimiwa, tunaomba tusaidie. Mimi ninauza tuunga, nipeleke kadumu kamoja, niambiwe kulipia. Tunaomba tusaidie, tutafanyaje kama utaenda kulifanyia kazi kwa muda alafu bado ninaendelea kufanya pale biashara yangu ya kupeleka kadumu ka unga? Na lingine mheshimiwa, kama utaenda bungeni, tunaomba tusaidie. Mamba imemaliza watu na watoto na sisi imetumaliza. Tusaidie kutujengea visima ili tuokoe maisha yetu na watoto wetu. Asante mheshimiwa mbunge.
Sisi sasa wanaanza kushughulikia madawa yaanze kuja kwenye zahanati zetu. Ndugu zangu, naomba tuwape nafasi MSD waweze kushughulikia swala la nini? La dawa. Wazee wetu kwenye zahanati zetu watumie vitambulisho vyao kutibiwa kwenye zahanati zetu bure. Tumeelewana ndugu zangu? Vitambulisho havitoshi. Nimeongea na mkurugenzi kumwambia vitambulisho vya wazee viongezeke ili watibiwe bure.
Watoto wetu watibiwe bure. Tumeelewana? Dawa lazima zipatikane. Mnazo kadi zenu za bima ya afya, hazitakiwi kuwa kadi za mapambo, ni lazima zifanye kazi. Tumeelewana ndugu zangu? Niwaeleze ukweli nisiwaeleze? Sasa lazima tukubaliane ya kwamba changamoto zipo, lakini tunazishughulikia moja baada ya nyingine. Nilikuwa Mwangika, nimewaeleza dawa zilikuwa ni tatizo Mwangika. Hata zile plastiki za kuwekea damu, mtu anaenda kutoa damu, zile plastiki za kuwekea damu hakuna. Watu wana damu kidogo, lakini watoaji wa damu wapo, lakini zile chupa za kuwekea damu hakuna. Nilichokifanya mimi, niliamua kwenda Mwanza kununua mwenyewe zile plastiki za kuwekea damu kuwaletea Mwangika, ili maisha ya watu yaweze kuokolewa. Yako mambo mengi sana, yako mambo mengi sana ambayo tutayafanya. Serikali yenu ina mpango wa kuboresha huduma za afya, ipeni nafasi. Tumeelewana ndugu zangu? Toeni nafasi, serikali yenu inajua kero zenu na itazishughulikia. Ndugu zangu, mnipe mwezi huu, mwezi mmoja nitakuja tena hapa, sawa? Mwezi wa pili mwishoni nitakuja hapa, mmenielewa? Nitakuja hapa na majibu ya au mtaona tu mambo yamebadilika. Hivi tunavyozungumza na nyinyi leo, taarifa zitafika mbali sana hizi. Hizi taarifa zetu hizi hazikomei hapa, zinakwenda mbali sana. Rais wetu atayaona haya mazungumzo yetu ya leo, na rais wetu ninamjua ni mtu anayependa wanyonge. Uongo kweli? Huu ni uonevu, na mimi siwezi kukubali watu walionipigia kura, walioichagua CCM waendelee kuonewa. Ndugu zangu, naomba mniamini, swala hili litakwisha bado kitambo kidogo. Tumeelewana ndugu zangu? Nimewapa nafasi ya kuongea, na kwa kweli nimeongea mambo mengi sana, lakini yote yako hapa nimeorodhesha. Ya kuongea mimi nitayaongea mimi, ya kuongea wataalamu yataongea na wataalamu, si ndio ndugu zangu? Si ndio ndugu zangu?
Naitwa Baraka Leonard Makaranga, ni mhasibu katika TPA. Swala la wananchi kupigwa, hakuna anayepigwa, ila labda wanakuwa wanachengana kauli na watu wanaokuta wako mlangoni, mfano walinzi. Kuna utaratibu uliowekwa kwa kuzuia watu kuingia, maanake inatakiwa mtu anayeingia huku afuate utaratibu wa mamlaka kama maelekezo ya wakuu wetu wa kazi. Sasa ile ndio unakuta wanachengana, kuna mtu mwingine anaingia hapa anataka alazimisha aingie kwa nguvu, hiyo ndio wanakorofishana na hao walinzi wa mlangoni. Nadhani ndio hivyo. Kuna anayepigwa labda ni ile kuchengana kauli, kwa sababu hii ni kazi ambayo ni mamlaka imetoa tamko kwamba hakikisha mtu yote anaingia bandarini au ni muhusika, aidha achukue tiketi mlangoni pale ndio aingie. Haturuhusu kuingia hivi hivi tu, maana hii ni sehemu ya watu wengi, kuna magari yanaingia, kuna mali za watu wameweka. Sasa tukiruhusu ovyo ovyo, hata kama ni upotevu wa kitu, tunashindwa kujua ni nani amechukua.
Je, hili swala la tozo?
Swala la tozo la 600. Swala la tozo ni mwongozo wa bandari ndogo ndogo ambazo ziko kanda ya Ziwa. Maanake hii tozo haiko hapa tu Kanyala, iko Magarini, ipo Mwigobero, ipo Ntama. Kwa hiyo hata hili labda sema kitu kingine ni elimu juu ya yule mtu ndio anakuta hajaitambua vizuri.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Baraka Leonard Makaranga, ni mhasibu hapa kituo hiki,
Kituo gani?
kituo cha Rushamba Kanyala. Nilisikia mwenyekiti alilalamikia swala la risiti za mkono. Naomba nifahamishe juu ya hiki. Vile vitu vimekuja hapa kwa sababu ya dharura. Tunafanya kazi kwa kutumia mashine za elektroniki. Zinapokuwa zimekata mtandao, kwa hiyo tunahakikisha 600 ya serikali isipotee. Tunaamua tutoze kwa njia ya mkono. Vile vitabu tujatengeneza sisi, tumetoka makao makuu kwa minajili ya kusimamia hilo.
Vile vitabu vina kaboni yake, kwa unachotoza ni kile ulichokabidhiwa, na vile vitabu pia vina ukaguzi wake. Kwa hiyo tunafanya ni vitu vilivyotolewa na mamlaka. Na swala la mwenyekiti kama kusema haya yote, hapana. Mwenyekiti tumetofautiana kidogo tu, ni mambo ya maslahi. Alihitaji 3,000 kwa kila mtu anayefanya kazi hapa. Sasa hiyo ndio tukakorofishana naye kwa kutaka yeye maslahi yake binafsi. Ndio maana kufikia huu mgongano wote sisi na yeye. Na shinikizo kubwa anataka yeye aweke utofauti kati ya mamlaka na yeye, ndio anataka atafute vurugu hapa. Anaona kama anaibiwa, kumbe sio hivyo.